Tuko katika viwanja vya Nane Nane John Mwakangale hapa jijini Mbeya. Kama chuo tumekuja katika viwanja hivi kutoa elimu mbalimbali hususan zinazohusiana na masuala ya biashara. Hivyo tunawakaribisha wananchi wote kuja katika banda letu ambalo lipo sambamba kabisa kama unaelekea barabara ya kuelekea Benki Kuu au karibu na jukwaa kuu. Tunapatikana hapa vijana wote waliohitimu kidato cha 4 na wakawa na sifa angalau za kupata wastani wa D4 katika masomo yao, tunawakaribisha katika banda letu. Lakini pia tunawakaribisha vijana wa kidato cha 6 ambao walikuwa na ufaulu wa kuanzia principal pass 1 pamoja na subsidiary 1, wana sifa za kuja kujiunga na chuo chetu. Hivyo tunatumia fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kukaribia katika banda letu katika viwanja hivi vya Nane Nane. Maombi ni bure kabisa. Ukija bandani utafanyiwa maombi bure kabisa pasipo wasiwasi. Baada ya hapa sisi tunapatikana Iganzo, chuo kiko Iganzo, barabara ya kuelekea Chunya. Lakini pia tuna campus yetu iliyoko Dar es Salaam, lakini pia tuna campus yetu iliyoko Dodoma, na lakini tuna pia campus iliyoko jijini Mwanza. Hivyo tunawakaribisha wananchi wote katika viwanja hivi vya Nane Nane waje wapate elimu mbalimbali, wapate ushauri na namna gani jinsi wanaweza wakaendeleza taaluma zao baada ya kuhitimu level mbalimbali za elimu. Mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa. Wananchi wameendelea kuja katika banda letu kujifunza vitu mbalimbali. Hivyo ni fursa pia kwa wale ambao wamebaki nyumbani. Wakati ndio huu wa kuja katika banda letu ili waweze kunufaika na fursa hii ambayo ni adhimu kabisa, ambapo chuo tuko hapa. Tunawahamasisha wananchi wote walioko jijini Mbeya pamoja na mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini kufika katika banda letu waweze kupata elimu hii ambayo sisi tunaitoa hapa. Ukishaingia katika viwanja hivi vya John Mwakangale, moja kwa moja barabara ya kuelekea Benki Kuu yaliko majengo ya Benki Kuu au karibu na jukwaa kuu, ndipo utakutana na bango kubwa kabisa lililoandikwa Wizara ya Viwanda na Biashara, Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Utaona bango hilo, basi ndipo ambapo tupo.
Karibuni wanafunzi wote ambao wamehitimu kidato cha 4 na kidato cha 6 kuanzia mwaka jana na miaka yote ya nyuma. Tunawakaribisha, tunafanya usajili hapa hapa bandani. Kwa wale wote wenye sifa tunawakaribisha. Kwa kweli tunamshukuru Mungu toka tuanze Nane Nane mpaka sasa wapo wanafunzi ambao wamejitokeza, tumeweza kuwasajili mahali hapa na usajili unaenda vizuri na idadi yao ni kubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa siku chache zilizobaki ni wahamasishe tu wanafunzi wafike zaidi, maana tumejipanga vizuri, tuna uwezo wa kuwahudumia wote ambao watafika mahali hapa, maana vifaa tunavyo. Kwa hiyo hata kama wakifika wengi kiasi gani hatuwezi kushindwa kuwahudumia. Anapofika hapa bandani kwetu tunamaliza kila kitu. Zaidi atasubiri tu muda wa kufanyiwa usajili. Lakini sisi hapa tunamfanyia maombi, tunampatia fomu ambayo ataenda kujaza siku ya usajili, atakuja nayo. Mwanafunzi aliyemaliza form 4 ili aweze kujiunga na certificate anatakiwa awe amefaulu kuanzia masomo 4 kwa alama ya kuanzia D na kuendelea. Lakini yule aliyemaliza form 6 ambaye anaweza kujiunga na diploma anatakiwa amepata principal pass 2, anaweza kujiunga, tunamkaribisha.
Wana mapokezi mazuri na zeni wanatoa elimu nzuri, elimu ya biashara ambayo inaweza kukushawishi wewe mzazi au mlezi ukamleta kijana wako CBE akapata elimu bora zaidi. Na napenda kuwahamasisha wale wote ambao hawajafika kwenye banda la CBE waweze kufika ili waweze kupata elimu bora, ikiwemo mambo ya uhasibu, mambo ya business administration, mambo ya procurement, marketing na elimu nyingine ya kibiashara zaidi. Najua CBE wanatoa elimu ya biashara na pia kama vile ujasiriamali pia unaweza kaupata ndani ya CBE. Hizo ni elimu za ziada ambazo zinatolewa CBE. Kwa hiyo karibuni sana wale wote ambao hamjafika muweze kukaribia na pia muweze kufaidika na elimu ya CBE. Mtu yeyote anayetamani kujiunga na elimu ya biashara anaweza akafika kwenye banda akapewa utaratibu wote.
Kila kitu kinapatikana hapa kwenye banda hili la Nane Nane la CBE, na ukifika hapa unaweza ukafanyiwa zoezi la usaili bure kabisa bila gharama yoyote, ili mradi tu uwe na sifa. Mwanafunzi mwenye sifa inabidi awe ana D4 za masomo yoyote yale, ila yasipokuwa masomo ya dini.
Nimekuja kufanya kazi ya marketing kwa sababu kozi yangu ina support pia marketing. Nimekuja kwa ajili ya kusaidia chuo changu ili kiweze kutambulika, yani marketing. Mwitikio kwa wanafunzi pia ni mzuri, maana wanaokuja pia hapa ni wanafunzi wengi, na tunapowagawia vile vipeperushi wanavichukua, wanatuuliza jinsi ya chuo kinavyotoa elimu na mafunzo yanayopatikana. Mimi ninapenda kuwaambia wajitahidi wafike katika chuo chetu, pia waliopo katika mazingira ya Mbeya waweze kufika katika bango letu la CBE hapa Nane Nane ili waweze kusajiliwa ili kupata elimu bora.
Ambao deadline yake na yenyewe ni tarehe 24 mwezi wa 3. Kwa unaona hapo interval iliyopo, maana yake ukimaliza hapo una mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu ndio anatakiwa iwe imeisha. Kwa hiyo unaweza ukaingiza kidogo kidogo mpaka mwezi wa 3 ukawa umemaliza. Last ambao ni hiyo third installment ni hiyo 1,250,000.
Na kwenye hiyo joining nini? I mean kwenye admission hapo kuna fee yoyote ambayo natakiwa nitoe?
Hapana.
Ni free?
Kwenye admission unapokuomba yani, yeah, hautoi chochote. Ni free. Maombi ni free.
Sawa, nashukuru, ngoja nikaangalie namna, sababu bado tarehe 15 ndo mwisho eh?
15 mwezi wa 11, ila registration inaanza tarehe 15 mwezi wa 10.
Ah, okay. Kimsingi nimekuja kufuatilia habari ya kujiunga na kusoma masters. Nilikuwa nikipewa maelekezo pia hapo masters ambazo zinatolewa na CBE, na tayari nimeona masters ambazo naweza nikazisoma, na kumbe nimeshapewa maelekezo namna ya kufanya, namna ya kujisajili. CBE ni chuo ambacho kinatoa kozi nzuri. Zipo kozi nzuri ambazo zinatolewa na ni moja ya chuo ambacho kwa level ya elimu inayotoa ni moja ya vyuo ambavyo ni vizuri Tanzania. Kwa hiyo nimewiwa walau kujoin au kujiunga na chuo hiki ili nami niwe mmoja ya watu ambao wanapata elimu bora katika chuo hiki. Zipo sifa nyingi. Sifa mojawapo kubwa ni kwanza ni chuo ambacho kiko karibu na kwangu, kwa maana ya nyumbani kwangu, lakini sifa nyingine nzuri ni kwamba nimeona gharama zao za kwa maana ya tuition fees ni angalau unaweza kuafford. Mapokezi ni mazuri, mapokezi ni mazuri, nimepokea vizuri, nimeelekezwa A to Z na kimsingi nimeelewa, nimeuliza maswali pia nimejibiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo nimefurahia huduma wanazozitoa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.